Mtazamaji, Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu sana. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Conrad Conwell. Ninakusalimu sana sana. Bwana Yesu apewe sifa na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi siku ya leo ninatamani au ninauiwa kuzungumza katika swala moja la athari za kutazama pornography au namna ya kutoka katika kutazama pornography au picha za utupu. Wako watu ambao wengine tunao ndani ya makanisa, wengine ni vijana wako nje ya kanisa, lakini katika ulimwengu huu wa sasa kuna dhambi ambayo inawatafuna vijana. Dhambi hiyo ni namna ambayo si sahihi, wanatumia macho kutazama vitu ambavyo sivyo vya kimungu. Ni kitu ambacho kiko nje kabisa ya mpango wa Mungu. Mungu hakuumba hiyo hali ya kutazama vitu ambavyo havifai. Sasa leo nataka nizungumze ili pia watu wafunguliwe, kwa sababu wengine sio tu vijana, wengine mpaka wanandoa ambao wako ndani ya ndoa na wenyewe pia wamekuwa ni addicted na hiyo tabia. Sasa Mungu huwa hapendi tabia za namna hiyo, na jambo hilo moja kwa moja kama linakuwa halijatubiwa basi inakuwa ni dhambi, na Biblia inasema katika Warumi 6:23 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa kama ni mauti, maana yake dhambi haikupeleki mbinguni. Dhambi ni uchafu na mbingu haikaliwi na kitu kichafu. Sasa lazima tusaidiane hapo kama vijana na kama wengine wanandoa. Inawezekana kuna watu wa namna hiyo. Nilikuwa ninapitia baadhi ya watu ambao walikuwa wanahitaji msaada. Ndugu mmoja alikuwa Marekani, akasema kwamba yeye tangu akiwa na miaka 13 amekuwa ni mtazamaji wa picha za utupu au picha za uchi. Mwingine akasema ni mwaka wa 25 sasa na bado anaendelea kuvitazama, anahitaji msaada kutoka hapo. Sasa nilipokuja nikaona kwamba nitoe kitabu, lakini namshukuru sana rafiki yangu mmoja anaitwa Prosper Kadewele, akaniambia, mtumishi, ungeanza kutoa clip kadhaa ambazo tunaweza tukashare na kuwasaidia vijana wakati kitabu kiko njiani. Sasa nimeona pia namna hiyo ili tuje tusaidiane katika hivyo. Sasa nitamshukuru Mungu alafu nitasoma Zaburi 119 mstari 37. Baba, nakushukuru katika kipindi hiki, naomba Bwana Mungu mtakatifu kanisaidie, mimi ni chombo chako tu Jehova. Ninahitaji msaada, ninahitaji hekima, Roho Mtakatifu kaseme, mimi ni chombo nikatumike sawa sawa Baba na vile ulivyonituma, katika jina la Yesu, amen. Zaburi 119 mstari wa 37 anasema, unigeuze macho yangu. Daudi anasema kwenye Zaburi 119:37 kwamba anamwomba Mungu amgeuze macho yake ili asitazame vile ambavyo havifai. Kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo havifai ambavyo tayari Biblia ilishavijua ikatusaidia namna hiyo. Maana yake Biblia ni katiba kwa mtu ambaye anakwenda mbinguni. Kwa namna sahihi hapa ya kusaidiana ni kwamba vitu vya namna hii vina najisi. Na vitu vya namna hii, utazamaji wa pornography unafanya hata vijana wasioe, kwa sababu ile hamu ya kuoa baadaye inaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia pornography, badala ya kumtazama mtu kama mwanamume au mwanamke kama ni mtu ambaye anastahili kuoa, wewe utaona yeye badala yake ni kama kitu au vitu. Kwa hiyo vinaondoa ile hamu ya mtu kuolewa au kuoa. Kwa hiyo vinaondoa tafika masaa yako mangapi unashangaa wazi vitu vya kimungu, badala yake unawaza namna ambayo sio sahihi. Leo kuna watu hata wameweka password kwenye simu zao, lakini password wameweka kwa sababu tayari amesha save, yani maana yake imeshakuja moja kwa moja, akigusa simu, akigusa tu pale inafunguka moja kwa moja vitu visivyofaa. Sasa hivyo vitu havina faida kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema tulinde, kusoma ile Mithali 4:23, linda moyo wako kwa sababu huko zinatoka chemchem. Hebu angalia Zaburi na Mithali 4 tuangalie. Kwa hiyo lazima tulinde mioyo yetu, lazima tulinde moyo kwa sababu huko ndiko zinatoka chemchem. Leo vijana wengi sana hawaombi, wengine tayari kwa sababu ya kuangalia hizi picha, matokeo yake wanaishi kwenye dhambi na tayari wanajihukumu wenyewe, hata kanisani haendi kwa sababu anaona kwamba tayari amejaza dhambi, hataki kutubia, anaona ni hali ya kawaida. Wengine wanahalalisha, wako makanisani, wengine ni waimbaji, wengine ni mashemasi kabisa, lakini Wanaangalia vitu vya ajabu, wengine wako vyuo vikuu, wana vyuo, wanatazama vitu ambavyo havina faida. Mpendo ambao unanitazama, hii ni dhambi kama vile dhambi nyingine, na mshahara wa dhambi ni mauti. Hii dhambi inatafuna kanisa, linatafuna watu. Lazima tutoke mahali hapa, lazima turudi kwenye kusudi la Mungu aliye hai. Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Tunatakiwa tulinde mioyo yetu, tunatakiwa tulinde hekalu la Roho Mtakatifu. Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hatutakiwi kutoka nje ya kusudi la Mungu. Dhambi ni mpango wa shetani, na dhambi ya namna hii, kuangalia pornography, ni mpango kamili wa shetani. Wengine wamediriki, wanahalalisha, wanandoa, wanasema kwamba kuna mbinu wanajifunza kupitia picha za uchafu. Nataka nikwambie, huu ni ushetani kama vile ushetani mwingine. Lazima watu tubadilike, turudi katika mpango kamili wa Mungu. Dhambi ya namna hii maana yake inahitaji kutubia. Picha za utupu ni marufuku kwa mtu ambaye umeokoka na wewe ambaye hujaokoka, lazima ugeuke, kwa sababu dhambi ya namna hii, ili utoke hapo, msaada wake ni Yesu Kristo peke yake. Umkubali, utubu, uache ili akusaidia akutengeneze. Tuangalie andiko lingine ambalo ni la Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 4 hadi wa 7. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 4 hadi wa 7. Angalia maandiko yanavyosema. Anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuziangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Mungu. Kwa hiyo kuna ngome ambazo zimeinuka ambazo si mpango wa Mungu. Hizo ngome ndio hizi za kutazama picha za uchi na kuhalalisha na kuona ni kitu cha kawaida. Maana yake ngome za namna hizi zinatakiwa zitishwe, zinatakiwa zipigwe, zinatakiwa zikataliwe, halafu tukamate mawazo yetu yawe upande wa Mungu aliye hai. Mtazamaji unanitazama, lazima tutoke kwenye hii dhambi. Hii dhambi ni mbaya. Hii dhambi inawaharibu Wakristo wengi. Hii dhambi inawaharibu vijana wengi. Kanisa la Tanzania lazima tutoke hapa. Watu wanasema ni utandawazi, lakini si kila kitu ni utandawazi. Utandawazi pia umetuletea utandawizi. Yaani ndani ya utandawazi kuna utandawizi, ndio inaiba. Vijana wenzetu waliweza kushinda, wakina Yusufu, wakina Daudi walishinda. Sasa Biblia ni msitu mnene, lakini ndani ya msitu kuna siri nyingi za ushindi. Lazima tubadilike vijana, tutoke kwenye dhambi ya namna hii, dhambi ambayo inatafuna kanisa la Tanzania, inatafuna vijana wa Tanzania, inatafuna wanandoa. Lazima tutoke kwenye hii dhambi au kifungo cha kutazama picha za utupu. Hiki ni kifungo cha nafsi, kinafunga nafsi. Nafsi ya mtu inafungwa hapa, lazima itoke. Nafsi ya mtu inatekwa, nafsi ya mtu inatekwa kutazama picha hizi, maanake nafsi ya mtu tayari imeshatekwa. Kwa hiyo nafsi hiyo inabidi itoke hapo, maanake lazima twende tuinasue, kwa sababu tayari ni fungamano la nafsi ya kipepo. Kutazama picha za uchi ni fungamano la nafsi ya kipepo. Lazima tutoke katika hii dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Lazima tubomoe ngome. Kuna ngome zimeshikilia. Kutazama hizi picha ni ngome za kipepo, zimekamata, ni ufalme wa Lucifer kabisa. Unatakiwa utoke hapa. Watu wanatazama mtu mpaka yani anatumia bando, anajiunga kifurushi cha mwezi, cha wiki, cha siku, anatazama picha za uchi. Biblia inasema kwenye Ayubu 31 mstari wa kwanza, nimeweka agano yangu na macho yangu, basi nawezaje kumtazama msichana? Kama Ayubu aliweka agano na macho yake, mimi na wewe leo tuweke agano na macho yetu, tusitazame vitu visivyofaa. Ukitaka kushinda dhambi, ni Roho Mtakatifu peke yake atakutoa katika ile eneo, peke yake atakutoa. Leo vijana wengi mpaka mtu anakwambia haoi, lakini haoi kwa sababu tayari amefungamanishwa na mapepo. Yeye yani mwingine ni mwanandoa mpaka hamfurahii mke wake wala mume wake, kwa sababu wanatazama vitu vya ajabu. Sasa hizi laptop, desktop, sijui smartphone, Na mambo mengine ya namna hiyo yasitotoe hapa, yasitotoe kwenye uwepo wa Mungu aliye hai. Hivi vitu vipo, lakini tuvitumie kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Tablets zote hizi tuzitumie kwenye utukufu wa Mungu aliye hai. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ile Hosea 4 mstari wa 6a anasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Lazima tutoke na mtu wa namna hii ambaye anatazama mambo ya pornography, yani hata mambo mengine kushikilia, hata shikilia kwa sababu akili yake tayari imejaa, kichwa chake kimekaa, yani ni kinahitaji yani to format. Sasa una format vipi kichwa cha mtu namna hii? Una format kupitia damu ya Yesu. Watu wamebeba mizigo mizito mpaka vichwa vinauma. Ukitazama vitu vya namna, hata kichwa kitakuwa kizito. Maana yake umejaza tabia za kale, umeingia kwenye ukale. Mtazamaji unaniangalia, yawezekana hata wewe unatazama hivi vitu na hujaomba msaada, haujaomba msaada kabisa, bado uko hapo umenaswa. Hii dhambi inahitaji nazungumza na vijana ili wajue kabisa kwamba Yesu Kristo anakuja na anakuja kumlipa kila mmoja ujira wake. Wewe unanitazama, je, Yesu atakulipa ujira wa namna gani? Unavyotazama hizo picha, je, tengeneza maisha yako baadaye. There is life after death. Yako maisha baada ya kufa, kuna maisha baada ya kifo. Unatengenezaje maisha yako? Unatengenezaje kesho yako kwa picha za namna hii? Kizazi chako utakilisisha nini? Kitarithi tabia gani? Hizi tabia hazitoki kwa Mungu kutazama pornography. Nataka nizungumze na kanisa, nataka nizungumze na wachungaji, nataka nizungumze sijui na walimu, mitume, sijui manabii, wainjilisti, nataka nizungumze. Wengine wameshikwa hapa. Niliwahi kukutana na mtu mmoja ananitumia message, ananiambia mtumishi, kanisa linaniamini mimi ndo nahudumu, akitoka mchungaji nafuata mimi, lakini mimi ni hapa ni addicted kuliko maelezo, nateswa na hii tabia, nitatokaje? Sikiliza, usinajisi madhabahu. Tabia za namna hizi zinanajisi madhabahu. Leo waimbaji, kwaya, wanawake, wanaume wameshikiliwa na dhambi ya namna hii, inatesa kanisa. Lazima tumwite Kristo atuondoe kutazama pornography. Lazima kijana, jambo muhimu katika yote, lazima umkabidhi Yesu Kristo, umwambie mimi nimeshindwa mwenyewe kuacha, ila wewe kwa msaada wako tutatenda makuu. Daudi anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Daudi anasema kwenye Zaburi 121 kwamba msaada wako unatoka wapi? Msaada wako utatoka katika Bwana. Uko msaada katika Bwana. Anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu utatoka katika Bwana. Nataka nizungumze na mtu kwamba msaada wako ili utoke kutazama pornography, vipicha picha hivi vya uchi vya kiwanadada ambao wa kawaida tu sana, wewe unakaa unavitazama. Msaada wako utoke kwenye tabia, mwite Yesu Kristo akusaidie. Na namna tutakuja kuendelea na somo, tuangalie unatokaje kwenye vitu vya namna hii. Kuna pages umelike, kuna Facebook, kuna magrupu 104, alafu kwa mwaka unachati magrupu mawili. Kuna magrupu ya umbea, kuna magrupu sijui ya nini, kuna magrupu ya nini, watu wanatumia na sijui vitu gani. Kuna mitandao tayari unaiona hii inanikwaza, labda Instagram, nenda ka remove vyote, ondoka. Sasa bado kuna mtu anajitesa, anakwambia aisee, hii tabia ndaiacha kesho, ndaiacha kesho. No, linalowezekana leo lazima litengenezwe leo. Lazima tutubu dhambi ya namna hii, ni mbaya sana. Nataka nikwambie msikilizaji unanitazama, inawezekana unajifariji kwamba motoni nitaenda nitakuta ndugu zangu. Sikiliza, kwenye ziwa la moto hakuna fire extinguisher wala hakuna fire kula, huwezi kupiga simu fire wakaja kuzima moto. Tengeneza sasa hivi. Tengeneza maisha yako sasa hivi. Dhambi ya namna hiyo inakula maisha yako na itakufanya uende jehanamu ya moto. Nataka nimalizie kwa kusema sina jambo lingine. Yawezekana unanitazama sasa hivi hapa, maisha yako haya kutazama na wewe umekuwa ni addicted na kutazama picha za uchizi, picha za ngono za wakina dada, za wakina kaka. Umekaa hapa unajifariji, unajifariji. Dhambi ya namna hii utaanguka tu. Kesho ukimwona kaka fulani utaanguka. Nataka nizungumze kabisa, utaanguka. Hii dhambi msaada wake ni kutubu. Omba msaada leo kwa Yesu Kristo akusaidie hii dhambi, akusaidie aiondoe kabisa. Alafu baadaye kuwa addicted na pornography, utakuwa addicted na Yesu. Haleluya.
Utakuwa addicted na Yesu na utasoma neno la Mungu. Wengine marafiki zenu wamewafundisha, ndio maana hata huko vyuo kuna wasagaji, kuna mashoga, wamefundishwa, walianza. Yani kuna wengine ni walimu, wameingia vyuoni, wamekuwa walimu wenye tabia mbaya kwa wengine, mwanafunzi lakini mwalimu wa tabia mbaya kwa mtu fulani, na bado unachekelea, unaona ni kitu cha kawaida, unaona hii dhambi ni ya kawaida, unajifariji. Sikiliza nikwambie, ziwa la moto lile hautamwona rafiki, utateseka mwenyewe. Lazima turudi katika misingi ya Kristo Yesu Kristo, kwamba kaa mbali na dhambi. Kumbukumbu ya Torati nimalizie 28:34, namalizia ile andiko ili nitakuwa nakuletea vipande vipande ili ufahamu, vipande tu vipande, unapata kidogo alafu tunaendelea. Lazima tutoke katika hivi vitu, ni vitu vya ajabu sana. Maisha yetu yanamhitaji Yesu Kristo. Tutoke katika dhambi ya namna hii, tutoke katika namna hii. Angalia Kumbukumbu ya Torati 28:34, Kumbukumbu ya Torati 28:34. Hata uwe mwenye wazimu kwa yaonayo na macho yako, hata uwe mwenye wazimu kwa yaonayo na macho yako. Kuna baadhi ya vitu ukiviangalia unakuwa wazimu na wazimu. Ndio picha za uchi, unakuwa na wazimu. Ukikosa bando tu, yani mpaka mwenyewe unakaa unafikiri nimekosa bando. Yani afadhali tungekuwa tunaangalia bando, unajifunza labda kutaka kukusanya notes za chuo kikuu au kuangalia mhubiri fulani anahubiri. Sasa unakuwa wazimu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya umekosa kutazama vile vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu, ambavyo ni dhambi dhambi. Sikiliza, toka kwenye wazimu wa namna hii. Kutazama picha za uchi ni wazimu. Lazima utoke katika hiyo dhambi. Mungu akusaidie uame. Biblia inasema Yesu Kristo akatuhamisha kwenye nguvu za giza. Kuna watu bado hawajahamishwa kwenye nguvu za giza. Kuna watu bado hawajahamishwa kwenye kutazama vitu vichafu. Kuna watu bado hawajahamishwa. Leo kubali kuhamishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kubali kuhama kwenye hiyo tabia mbaya ya kutazama picha za uchi, ya kutazama mipicha ambayo ya ajabu. Kubali kuhamishwa na Bwana mkubwa Yesu. Kitu pekee ili ukubali kuhamishwa, mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akiingia ndani yako, ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Na akiingia ndani yako, tunamwambia atusaidie kuwa tabia ile ya zamani, anaua. Unatakiwa mwili wako ufe, yani ufe katika dhambi. Kuna kufa kwenye roho ile na kuna kufa katika kufanya dhambi. Yani maana yake hiyo dhambi inakufa, utendi tena. Maana yake inatakiwa ife hiyo dhambi. Kama wizi unakufa. Sasa kama porno lazima ife hiyo tabia. Naomba nikuongoze sala ya toba, wewe ambaye uko tayari sasa kutoka hapo. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu itakuhamisha, itakutoa katika dhambi ya namna hii na tutakuwa tumemaliza. Naomba unifuatishe maneno haya, wewe mtazamaji unayenitazama sasa hivi na unataka kutoka kwenye hii dhambi ya pornography. Naomba unifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe ni baba yangu. Nimejua leo ya kwamba iko siri katika kuishinda dhambi, na siri hiyo ni ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Bwana Yesu, leo ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike upya leo kwenye kitabu cha uzima kuanzia sasa. Ya kale yakapite na yakawe mapya kuanzia sasa. Ukanisaidie Baba kutoka katika dhambi ya kutazama picha za uchafu, picha za ngono, pornography kuanzia sasa. Nisaidie Baba, hiyo dhambi ikafe kabisa, ikaondoke ndani ya maisha yangu, ikafe kabisa, ukaiharibu Baba, ukaiangushe na haribu kila mawazo yanayoinuka katika kutazama picha hizi chafu, haribu kila fikra, haribu kila ngome zilizonizunguka zinazonifanya kutazama vitu vya namna hii, haribu hata marafiki wabaya, waondoe kabisa mbele yangu Baba, kuanzia sasa, ili nikakutazame wewe Bwana Yesu peke yako, nisiwatazame wanadamu. Nahitaji msaada wako Baba leo, na ninajikabidhi mbele zako, na ninaomba mwili wangu ukawe hekalu mbele zako katika jina la Yesu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Utukufu na sifa zina wewe milele yote, na kila mwenye pumzi anayenitazama kwa wakati huu na aseme amina. Shangwe kubwa kwa Bwana Yesu kwa sababu ametenda mambo makuu. Amen. Ubarikiwe sana. Tayari.